Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa tunamalizia maoni ya Watanzania. Tunamalizia maoni ya Watanzania ambao bwana wameweza kuona live ya RICKROSS the Big Boss pamoja na HAMISA MOBETTO. So tuko hapa tunamalizia kitu gani ambacho wabongo wameweza kuzungumza. Ambako baada ya hiyo by the way jana Hamisa alienda live na RICKROSS na wakazungumza vitu vingi, lakini kubwa zaidi ni RICKROSS anasema anakaribia kuja Tanzania. Je, HAMISA MOBETTO atampeleka restaurant gani ambayo watakaa, watatulia, watakula upepo? Lakini pia HAMISA MOBETTO anapenda brand gani ya highs, viatu vile vya kike anapenda brand gani? Lakini pia kamuuliza tutakunywa vinywaji gani? Tutakunywa Belaire tu au sio? Na Hamisa akawa anasema ndio, tutakunywa Belaire tu. Kwa hiyo ni mazungumzo fulani hivi ambayo maswali ambayo RICKROSS alikuwa anamuuliza Hamisa ni sawa na yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamuuliza, alikuwa anaulizwa na RICKROSS, kwa sababu kabla ya Hamisa RICKROSS aliruka live na Diamond Platnumz, au sio? Sasa hapa Watanzania wamekuwa ni wengi wanaofunguka maoni tofauti tofauti, na wengine wanasema eti Hamisa baada ya kuona RICKROSS ameruka na Diamond Platnumz live na Diamond akamwambia kwamba RICKROSS, bwana, siku ukija Tanzania nitakutafutia dem wa Kitanzania mkali mzuri. Na watu wanasema sasa eti baada ya Hamisa kusikia Diamond Platnumz ana mpango wa kumtafutia RICKROSS dem akija Tanzania, so Hamisa ikabidi aruke chap. Akamwambia bwana, vipi ndugu yangu, nataka kuja Tanzania alafu wakati mimi nipo na wakati mimi nipo alafu nataka kuja Tanzania uonane na Diamond, utembezwe na Diamond wakati mimi nipo. Kwa hiyo watu wanasema eti Hamisa ni kama vile amejitongozesha kwa mwamba baada ya kusikia anataka kuja Tanzania. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz amuwezi HAMISA MOBETTO kwa Kiingereza. Umesikia Kiingereza cha Hamisa kilivyonyoka, kwa sababu kwamba hizi hela hizi bwana zinatutoa kamasi za chini. Ka ili baba ni libaya, lina sura ngumu nzito. Huyu Ulaya ni kama Mr Nice Bongo. Kwa sababu kwamba hivi kuna mtu aliwahi kucomment kuwa RICKROSS ni Harmorapa aliyechangamka. Hivi ni mimi niliona peke yangu au na wengine jamani? Akaja akasema pia kwamba language is giving. Kwa sababu kwamba yani si ya wabongo, si ya wabongo bwana. Yani hapo yeye yupo anatangaza pombe yake aliyoishikilia. Akaja akasema pia kwamba Simba wa Tandale anaumia kwelikweli kusikia mchongo maamia kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba kidogo tu usha rekodi sie tupo anasema kwamba sijui huyo mumeo unamhudumia muda gani? Okay. Kwa sababu kwamba anasema jamani, tunatofautiana kwa kweli, wadada tujifariji, wengine hatujapigiwa hata na Mr Nice, alafu tunajilinganisha na HAMISA MOBETTO, ringa mama. Kwa sababu kwamba huyu kaka Mwijaku wa Ulaya ana mahangaiko kweli kweli, kwa sababu kwamba wanawake bwana, kwa sababu kwamba mbona Diamond Platnumz kaongea naye vipi? Na yeye anatafuta pesa sikukuu manake. Huyu hapa anasema jamani, wale watu ambao mnasema eti HAMISA MOBETTO ni kama kaishiwa anatafuta hela sikukuu na nini. So hapa anasema mbona Diamond Platnumz aliongea naye vipi na yeye kwani anatafuta pesa sikukuu? Yakaja akasema pia kwamba anasema huyu atakuwa RICKROSS kutoka Shane. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba mbona huyu kila kukicha ni kutupigia mastaa wa Tanzania. Sasa kwamba vipi kwani? Yakaja akasema ila Diamond na Hamisa wanamshani. Ana maana gani? Wanamshani Gaza Rich. Yakaja akasema pia kwamba umalaya huo, baada ya kuona Diamond Platnumz kaongea naye, anasema kwamba na akamwahidi Diamond Platnumz kuwa atamtafutia madem then atasepa. Alivyoona hivyo akasema du, hii bahati inabidi ije kwangu. Kwa sababu kwamba mtu na rafiki yake jamani wasiongee. Yakaja akasema pia kwamba kama nakuona vile Juma Lokole, kwa sababu kwamba afadhali hata yeye anapakutafutia pesa. Yakaja akasema pia kwamba kaka RICKROSS Madevu, ukija Tanzania Kumfuata dada Mobeto, mjirekodi alafu mvujishe kwa dada Mange ili nchi ichangamke. Mwingine akaja akasema Ricky amekuwa kama Mwijaku siku hizi, kwa sababu kwamba kumbe English ni nyepesi hivi ukizingatia. Haya bwana.
You should.
And once I find out, because it won't be too long.
There's a lot of things to do here.
And when I find out, you're gonna be the first one to know.
Period. Yay. Okay, that made me smile.
So look, when I get to Tanzania, where's the first restaurant we're going to?
Mm-hmm. There's a plenty of restaurants we can go, but we can definitely do. We can do. There's this place. It's called 1245. It's really nice.
That sound fly.
Yes. Yeah, I normally go there, and I drink my Belaire here and there. So that's definitely a good start.
You already know it.
Yep.
And when it come to your Belaire, when it come to Belaire, what's your favorite?
Yeah.
What's your favorite vibe with the Belaire? So if you was in the U.S.
Mm-hmm.
and I had you over to my crib for dinner, what would be your favorite Belaire to bring out on ice?
I have to start with the blue one, yeah, because it's new. It does something to me. It does something to me.
It's exclusive. It's exclusive.
Yes.
No, I love that.
Mm-hmm.
I love that.
Yeah.
Another question. This is a personal Rose question.
Okay.
What's your favorite heels? Your favorite shoes, your favorite heels.
What? And in terms of brand or what?
Yeah, brand. You know, I'm just talking brands. I'm just thinking fashion.
I would say
I'm thinking style.
it's either maybe the Louis Vuitton, or I like this shoe from Versace. It's really nice. You should get me that one. I'll send you a picture.
Send me a picture. Matter of fact, send me both.
I'll send you a picture of that one. Yeah.
Send me both. That's how we'll do it. That's how we'll do it.
Okay.
Tanzania. When was the last time you were in the U.S.?
I came last month. I went to DC and then I went to LA. But I think that was the time you were in at Atlanta or something. Oh no, you were in Miami by that time.
I was in Miami. All right, we're gonna make it happen one day.
Yeah.
We're in the same city. We're gonna make it happen.
Period.
Hit the club. We're gonna hold our Belaire bottles up. Take a few pictures.
Yeah. And people love you here in Tanzania. You should definitely come this year.
You know I love Tanzania. I can't wait to come.
And Brett told me he was coming like